Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Moja ya washikaji ambao wana vituko vingi sana of course ni Kanye West. Kanye West bana, tunakumbuka vizuri baada ya kuachana na Kim Kardashian alikuwa anazunguka huku na kule, na moja ya kitu ambacho kilianza kumpain sana ni baada ya kuona kila mwanamke ambaye anakuwa naye Kanye West, inaonekana mtu mzima Drizzy Drake aliwahi kupita naye au vibana. So ni kitu ambacho jamaa alikuwa yeye kama afurahishwi naye. Sasa kampuni ya Apple imetangaza kuondoa kiasi cha US dola karibia 2 hivi za Kimarekani ambao ni sawa na shilingi bilioni 5 za Kitanzania kuondoa kwenye udhamini wa Kanye West ambao wiki iliyopita alitangaza rasmi of course kuachia albamu yake ya Donda 2 ambayo itapatikana kwenye jukwaa lake la Stream Key pamoja na kifaa maalum cha kusikilizia muziki. Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram wiki iliyopita yeye alifunguka makubwa ikiwemo kuyakandia maduka maalum ya kuuza muziki mtandaoni ikiwemo Apple, Amazon, Spotify na YouTube, akisema kwamba inawanyonya wasanii ambao hupata asilimia 12 pekee kwenye kazi zao, hivyo ni muda wa wasanii kuanzisha maduka yao ya kuuza muziki. Of course Stem Player ni kifaa maalum ambacho kitauzwa kwa zaidi ya Tanzania shilingi ambao kama 400,000 hivi. Kwa mujibu wa Daily Mail, ye tayari ametengeneza kiasi cha USA dola moja, of course milioni 1.35, zaidi ya bilioni 3 ikiwa ndani ya masaa 12 tu ya tangazo lake. Tunajua kwamba watu wanabuni njia mbalimbali za kuuza muziki wake kama vile ambavyo ye maarufu kama Kanye West of course amefanya. Kumbuka Kanye West bana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao always kila kukicha wanakuja na jambo jipya, yani kila kukicha wanakuja na jambo jipya. Lakini pia kuna tukio ambalo Kanye West alifanya na unaweza ukashtuka kidogo. Kanye West bana anaweza kufunguliwa mashtaka sasa hivi. Hii ni baada ya polisi kukamilisha uchunguzi wao wa kusema kwamba huyu jamaa bana alihusika kumtandika shabiki mmoja ngumi nje ya hoteli moja huko Los Angeles. Of course ilikuwa ni Januari 13, lakini polisi walikuwa wanafuatilia zaidi waone je, hilo tukio ni kweli au sio kweli, lakini nimegundua kwamba tukio ni kweli. So jamaa anaweza akafunguliwa mashtaka kwa siku za hivi karibuni. Kanye West amekuwa na matukio mengi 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 zaidi. Of course, mimi ni Tanzania, endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.